Yeah, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumeweza kumtembelea mzee wa fact, Mr. Pimbi aweze kutugea fact zake kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanatokea huko mtandaoni. Lakini bwana Pimbi bwana ameweza kufungua bwana ofisi zake headquarters, usio bwana Pimbi Empire.
Kabisa.
Bwana, hatua kubwa sana, hongera.
Tunamshukuru Mungu. Mtu anaweza akasema mtu una uwezo sana au sijui una hela au vipi, lakini kikubwa ni support kutoka kwa mashabiki zangu, lakini pia support kutoka kwa nyinyi watu wa media ambao mmekuwa na mimi since day one. Nisingekuwa Pimbi kama sio media. Kwa hiyo pia lazima niwashukuru wadau mbalimbali, lakini pia niwashukuru Rayvanny pamoja na Harmonize. Kwa hiyo mimi sio nguvu zangu peke yangu, kuna watu wametoa nafsi zao wamezikunjua, na nyinyi watu wa media mmekunjua nafsi zenu mpaka hii leo tuna ofisi kubwa ya kisasa kabisa.
Pimbi Empire. Tutaizungumzia sana, lakini siku chache kabla ya nafikiri ilikuwa ni baada ya uzinduzi au kabla, nilikuona huko Konde Gang ukiwa na Kubanga pale, afu yuko mtu mzima Tembo pale Harmonize. Kuna namna kidogo labda alihusika katika jambo hili kwa asilimia.
No, zaidi ya support tu, kwa sababu unajua yule ni bosi wangu. Kwa hiyo inawezekana katika vile visenti senti au pesa anazonipa huenda na mimi nimemekimeki. Kwamba bana chukua milioni, chukua milioni 2, bana milioni 3 hiyo hapo. Kwa hiyo una meki meki. Ofisi ina fedha nyingi sana za watu. Huyu anakupa, huyu anakupa, una meki meki, unafanya kazi na watu tofauti tofauti, unaweka, una meki meki mpaka umetengeneza ofisi kubwa ya kisasa. Kwa hiyo kwa siku ile kwanza Harmonize nilikuwa sijamwambia kama nina ofisi na najenga ofisi. Nilikuwa sijamwambia na alikuwa ajui. Na nilikuwa nataka iwe surprise. Kwa hivyo alivyoona nazindua ofisi na nafanya audition alishangaa sana. Kwa hiyo alinipigia simu, bana Pimbi vipi? Nikamwambia safi. Nimeona unazindua ofisi, ni kweli? Nikamwambia hey. Sasa mbona hujaniambia? Nikamwambia nitaka iwe surprise. Ah, umekosea bana. Nitakiwa uniambie bana na mimi niweke mkono wangu. Nikasema hapana. Ofisi tayari ishaisha, lakini bado kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kuna vifaa vya kisasa tunahitaji na vitu vingine mbalimbali. Hapo najua bosi utasupport. Akasema basi haina shida, nitatia mkono. Nenda kaniorodheshe vifaa ambavyo unajua wewe umevikosa, niambie hiki na hiki na hiki nimekosa na nahitaji hiki na hiki. Basi vile mimi nitaangalia, nitakwambia hiki nitafanya, hiki nitafanya, hiki sitofanya. Kwa hivyo tuliongea vitu vingi sana kwa siku ile. Lakini pia kikubwa ilikuwa ni kunipongeza kwa kufikia hatua ya kuweza kufungua ofisi yangu tena kubwa na ya kisasa. Na kwa maneno yake mwenyewe wakati ananiambia, aliniambia Pimbi, nimeiona ofisi yako. The way ninavyoiona watu tunaokuzidi tupo wachache. Yes, alitaja ni watu wachache sana. Hatuzidi watu watatu, wanne, watano. Baada ya hapo ni wewe. Lakini pia kwa Bongo Movie, kwa msanii, hakuna msanii yoyote wa Bongo Movie ana ofisi kali kama hii. Hayupo.
Nimeona hata decoration jinsi ambavyo mapambo yalivyo na nini, kuanzia rangi na nini. Tuko juu gorofani. Ni kama vile idea tumeitoa Konde Village nini.
Hamna, basi tu designer aliye design ndo aliyefikiria hichi kitu. Kwamba bana tufanye hivi, tufanye hivi, hizi nyumba, hii ofisi za chini ziwepo, lakini tuwe na ofisi ya juu, na hiyo ofisi ya juu iwe yako peke yako.
Boss Pimbi.
Yes, ya kujitegemea. Yaani ukipanda umepanda. Huku chini sasa ukiamua kuweka ma editors, ukiamua kuweka chumba kwa ajili ya interviews na vitu vingine, weka huku chini. Lakini huku juu gorofani tunataka uwe peke yako. Nikasema sawa, nikashukuru Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu wamemaliza kazi salama mafundi na kila kitu kimeenda sawa bin sawia. Hadi wewe unafika hapa kunioji. Kiukweli mimi sina zaidi ya kusema, zaidi ya kumshukuru Mungu, mashabiki zangu, hata wale ambao sio mashabiki zangu. Lakini pia nawashukuru nyinyi watu wa media, nashukuru watu mbalimbali ambao nimekuwa nao nikifanya nao kazi aina tofauti tofauti. Namshukuru mke wangu amekuwa kiongozi bora kwangu pia. Yes.
Nimeona pia umekuwa ukifanya hizo audition kusapoti vipaji vilivyokuwa mtaani. Ni kwamba sasa ndio msukumo wa kuja kuipush tena Bongo Movie hii ambayo ilikuwa imeonekana imelala, japokuwa sasa hivi inaonekana kuchangamka pia, ni katika harakati pia za kuisogeza kule ambako heshima yake ilikuwepo na kuiendeleza zaidi.
Of course lengo ni hilo, lakini kama umeangalia sasa hivi wasanii wengi sana yani kuna tatizo la wasanii wapya kuto kuonekana. Wasanii wapya wengi ambao wanatoka mtaani wanakosa nafasi ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo mimi lengo la kufungua ofisi ni pamoja na kutoa fursa kwa vijana ambao wana vipaji vikubwa sana, lakini wamekosa sehemu ambapo wao wanaweza wakaenda wakaonyesha kipaji chao. Kwa hiyo mimi nikaona nifungue ofisi ambayo itadili na designing, graphics, lakini pia tutadili na masuala ya promotion. Mtu anataka wimbo wake, anataka tuupeleke mjini. Mwanamuziki ana video yake, ana wimbo wake, anataka tumpeleke mjini. Sisi tunafanya promotion, makampuni na taasisi tunafanya promotion, lakini pia kubwa ni utengenezaji wa filamu pamoja na tamthilia. Hilo tunalifanya kwa sababu ndo kitu chetu ambacho tumezaliwa nacho. Tunamshukuru Mungu sisi mpaka hapa tulipofika. Hatukufika wenyewe, kuna watu walitushika mkono. Kwa hiyo na wewe ukiona kama kuna watu walikunjua nafsi zao wakakushika mkono mpaka ukafika hapa, na nafasi ya na wewe ya kuwashika watu mkono unayo, basi washike na wewe watu mkono, wapeleke sehemu ambapo kwenye mafanikio yao. Kwa hiyo nimefanya usaili, lengo ni kutafuta vipaji vipya ili tuweze kuwashika mikono, na kiukweli, to be honest, nimeona wasanii wengi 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 kweli kweli ambao vipaji vyao actually vimeonekana na wana vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo very soon tutegemee tutawaona, kwa sababu tuna channel mbili, tuna Pimbi TV, hiyo ni kwa ajili ya masuala ya entertainment, lakini pia tuna Pimbi Empire ambayo hiyo Pimbi Empire yenyewe sasa itadili na masuala ya filamu pamoja na tamthilia.
Sawa, tumezungumza mengi. Sasa turudi katika